Ama kwa kufuatia maono yake ni kwamba Rais William Ruto amefanya mengi tu na ambayo yalimfanya yeye kuangazia nchi ya Kenya mahali na ambapo inaelekea, na akaona kuna kila sababu ya kumuunga mkono wa Rais William Ruto ili aweze kufanikisha mengi tu na ambayo ameyaanzisha katika nchini Kenya na kwa Wakenya. Na Bwana Cosmas akaamua kwamba ni kwa njia hiyo na ambayo pia yeye ataweza kufanikisha maendeleo katika eneo la Kasikeu na ambayo anaomba kiti cha uwakilishi wodi katika eneo lile.
Naam.
Cosmas, Tuendelee ambapo umefika.
Naam. Naam. Kuna major dams which are associated to William Ruto and administration.
Ndio.
Kuna Thwake Multipurpose Dam iko kule Makueni. Sasa hivi tunapozungumza, Thwake Dam, rais ametoa bilioni 10.6, 10.6 billion ili Thwake Dam iweze kumaliziwa kabla mwezi wa tano ufike mwaka ujao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii ni kati ya zile bwawa ambazo ni kubwa zaidi Ukambani, na ilianzishwa na rais aliyeondoka mamlakani Uhuru Kenyatta.
Ndio. Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo kupeana zile fedha kumesaidia sana, na sasa hivi inaendelea.
Ndio.
Zile pesa ambazo zimepeanwa sasa hivi tunapozungumza ni 2.4 billion imepeanwa tayari, lakini kabla mwezi wa tano ufike itakuwa imemalizwa kwa gharama ya 10.6 billion.
Ndio.
Kuna Mwache Dam. Mwache Dam iko kule Kwale, bado inaendelea kujengwa na rais aliye mamlakani kwa gharama ya 18 billion.
Ndio.
Na pia kuna Siyoi Muruny Dam iko West Pokot. Nilikuwa kule West Pokot, hii najua mahali iko, na ni kati ya zile bwawa kubwa sana zile.
Ndio.
It is one of the major large dam projects being implemented by William Ruto.
Ndio.
Na pia kuna hifadhi maji boresha maji. Hii iko kule Soin Koru Dam, eh? Kule Kisumu kuna moja ambayo inaendelea. Kuna Umaa Dam, Umaa Dam iko Kitui, ile pia inajengwa. Na mambo kama haya ambayo yanaendelezwa kama ya kujenga damu kwingine na kwingine, kuna kwingine ambako rais amesema ametenga ili kuweze kujengwa some other dams, eh?
Ndio.
Kama Isiolo, Basalinga kule Yatta kule pia kutajengwa ingine.
Ndio.
Kuna Rumuruti, kuna Muhoya, kuna Narosura, kuna Harol, Darungu, Lowat na kwingine kwingi.
Ndio.
Hatuwezi kuhesabu kwote. Nataka kusema hivi na nataka nitaje zile bridge ambazo pia rais ameweza kujenga.
Ndio.
Kuna Kasikeu Mikuyu Bridge, ile ya kwetu imeisha tayari,
Kwako nyumbani.
kwetu nyumbani ile imejengwa tayari. Kuna ingine Mikuyu upande wa juu ambayo inaendelea. Kuna Mwangine Bridge sasa hivi iko karibu kuisha, inajengwa na William Ruto.
Ndio.
Pia kuna ingine kama gani, Thwake Bridge, hii iko kule Machakos Makueni region. Ile bado inamaliziwa. Na kuna Nunguni Washout, hii imeisha tayari.
Ndio.
Kuna Sigiri Bridge iko Busia kule Budalangi, hii imemalizwa tayari na William Ruto. Kuna Gortu Bridge, hii iko Isiolo East na ni a bridge of about 160 meters. Hii imeisha tayari.
Ndio.
Kuna Pelewa Bridge iko pale Kajiado, ile ni ya 50 meters, imeisha tayari ile. Kuna Olosuyani Kona Baridi Bridge pia iko Kajiado, imeisha tayari.
Ndio. Ndio.
Imeisha. Kile ambacho niliona kinaendelea kule ni barabara kuwekwa lami, zile approach roads. Kuna Shofco Mabatini Bridge, hii iko hapa Nairobi hii. Hii ni ya watu kutembea juu tayari, ile pedestrian Footbridge iko pale Mathare ile Shofco.
Ndio. Ile footbridge. Footbridge.
Na kuna Dogonye Coast Bridge iko Siaya kule. Hii pia niliona inaendelea, nilikuwa Siaya mwezi uliopita. Kuna Tana River Bridge, hii iko kule Garissa, bado inaendelea.
Ndio.
Na kuna hii ya Kitui, hii ambayo imekuwa ikisumbua watu sana, ile ambayo watu walibebwa sana na maji,
Ile nakumbuka.
Enzio Bridge imepeanwa zaidi ya milioni 600, inaendelea kujengwa.
Enzio Bridge. Yeah. Ndio.
Na hizo ndizo ambazo zile bridge ambazo rais ameweza kuzifanya tayari. Na kuna about 277 foot bridges ambazo zinaendelea kujengwa ili watu wao wanatembea kupitia pale juu. Na nataka pia kuongea mambo ya SHA. SHA pia ni mradi wa serikali ambao iliyo mamlakani iliuweka. Ile SHA ukilinganisha na NHIF kitambo, kuna mambo ambayo NHIF haikuwa inaweza kufikia kufanya. Kama yaitwaje ile Linda Mama. Wakati mtu alikuwa anajifungua na Linda Mama, watu ni sawa walikuwa wanajifungua bure. Sikatai, lakini ukizaa mtoto ambaye hakuwa amefikia ile miezi, ulikuwa unalipishwa pesa. Na nataka kusema watu wa CS pia walikuwa wanalipa pesa wakati ule. Lakini hii SHA ambayo serikali imeweka tayari, kuna vitu ambazo inaweza, kuna malengo ambayo inahakikisha Yanashughulikiwa.
yanashughulikiwa.
Mambo kama antenatal care, mambo kama normal delivery, mambo kama CS na postnatal care. Newborn kama hajafikia miezi. Sasa hivi SHA inamsimamia kila kitu. Bora wewe umejiandikisha kwa SHA. Na kuna kitu nimegundua.
Mpaka wakati wako ufike.
Naam. Kuna kitu nimegundua sasa hivi. Watu ambao wanazungumzia SHA vibaya ni wale watu ambao hawajajiandikisha ama hawajajisajili kwa SHA. Sasa kama hujajisajili kwa SHA, ukienda hospitali lazima uitishwe pesa. Hakuna serikali ambayo itakutibu bure kama wewe si mmoja kati ya wale ambao wamejiandikisha kule. Kwa hivyo watu wajiandikishe na waache siasa mingi. Mimi babu yangu kule nyumbani alikuwa na gharama ya 413,000 na alilipiwa na SHA 380,000. Ile ingine kidogo kama 31,000 tulilipa. Kwa hivyo SHA inasaidia. Na kuna mzee mwenzangu, rafiki yangu, ambaye alikuwa anafanyiwa operation ya moyo wake. Alipofanyiwa alikuwa na gharama ya zaidi ya milioni 3. Alilipiwa 2.7 million na SHA. Kwa hivyo inafanya kazi.
Kwani SHA inaweza kulipa kiwango cha fedha ngapi katika mwananchi wa Kenya ambaye labda amegonjeka?
Inategemea mtu amegonjeka ugonjwa gani. Lakini huwa wanapima na wanaangalia mapato yako. Ndio kama utapatwa na ugonjwa mdogo na wewe umelipa pesa mingi, inagharamia kila kitu. Ukipatikana na ugonjwa mkubwa na huwa unalipa pesa kidogo, wanakuhesabia gharama. Kwa hivyo SHA huwa inalingana ni ugonjwa gani ambao umekupata tayari. Naam. Na pia hii serikali imeweza kujenga 23,000 classes, imeajiri 100,000 teachers tayari. Na nataka kupatia walimu habari njema.
Wapatie.
Kabla mwezi wa 5 ufike Mwaka ujao.
mwaka ujao.
Wale walimu ambao wameajiriwa na wanapata stipend na wanafanya yaitwaje internship, wataweza kuajiriwa under P&P, permanent and pensionable. Ndio rais aweze kuwathibitishia kwamba anafanya kazi. Nataka kusema Kenya sasa hivi tunapozungumza tuna upungufu wa walimu zaidi ya 80, 98,000 teachers. Tuko na hiyo deficit. Na hii serikali kama itarudi wataweza kuajiriwa. Hii serikali pia imejaribu kuajiri madaktari na pia imeweza kusaidia sana kwa mambo ya housing. Zile nyumba ambazo zinajengwa hapa nchini Kenya zimeajiri vijana zaidi ya 2.5 million. Na wale vijana wanapata pesa. Huwa tunasema mgala muue na haki umpe. Tusije tukaona mapungufu tu ya serikali. Kuna mengi hii serikali imefanya tayari. Na mambo mengine ambayo yamefanywa na hii serikali kiuchumi, rais ameweza kudhibiti uchumi sana. Wakati Uhuru alikuwa anaondoka mamlakani, rais aliyeondoka, shilingi yetu ukilinganisha na dola, shilingi yetu ilikuwa Ilikuwa imepoteza dhamani kabisa.
haina thamani.
Na nataka kueleza watu ili waelewe. Shilingi yetu inapopoteza dhamani yake, dhamana ile, ukifanya import, kama unatoa kitu katika nchi nyingine, kama imepoteza dhamana, utatumia pesa mingi na utatumia gharama ya pesa mingi kukileta hapa nchini.
Ndio.
Lakini rais alipoingia aliweza kudhibiti dola. Pesa yetu ama shilingi yetu ile value imerudi kabisa.
Ndio.
Na imerudi sahii $1 is equivalent to 129 shillings. Shilingi yetu inapodhibitiwa na kuonekana dhamana yake, ni kumaanisha unapotaka kutoa mali nje, utatoa kwa gharama ya pesa kidogo na utaweza kupata mali mingi kwa pesa kidogo, kwa sababu shilingi yako ina ile value kubwa. Kwa hivyo kiuchumi tunaendelea vizuri.
Ndio.
Na ninachotaka kusema ni hiki. Wakati tunasema kiuchumi tunaendelea vizuri, sio kila mtu anaendelea vizuri.
Ndio.
Kuna wale wazembe ambao hawana kazi na hawataki kufanya kazi.
Ndio.
Ikiwa wewe hutaki kufanya kazi, hautajua kama uchumi unaendelea vizuri.
Ndio.
Utakuwa tu unajipata kwa mashida, utakuwa unajipata unakerwa, utakuwa unajipata unateta ama unapiga kelele sana.
Ndio.
Ninachotaka kuambia watu ni hiki. Hapa Nairobi hapa tunapozungumza, nilikuwa naangalia kitu ambacho kwa Kiingereza tunakiita poverty index. Watu ambao hawana pesa ama watu ambao ni wa tabaka la chini, maskini, wale wa omba.